Hello, mambo vipi guys? Karibu tena katika channel yetu ya Nice One. Kama huja subscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata videos mbalimbali kutoka katika channel hii. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutoa password ama pin ama pattern katika Android phone yako ama smartphone yako. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa uzime, cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe kwamba simu yako ina asilimia 50 ya chaji, walau iwe na asilimia hiyo na kuendelea juu. Kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa uizime simu yako. Baada ya kuizima, unatakiwa ubonyeze button ya kuwasha simu na button zile mbili za kuongezea sauti na kupunguza sauti kwa pamoja. Baada ya kubonyeza, subiri mpaka simu itakapowaka. Ikishawaka, kuna option ama menu itakuja pale, ambapo menu ya kwanza itakuwa ni reboot na menu zingine, ila unachotakiwa kufanya ni kwenda katika menu iliyoandikwa wipe factory resetting. Kwa utakliki pale. Baada ya kukliki, utakliki kutumia button ya kuongezea volume, ya kuongeza sauti na kupunguza sauti. Kubonyeza button ya kuongeza sauti ni kwamba utakuwa na scroll kwenda juu, na kubonyeza button ya kupunguza sauti utakuwa unabonyeza kushuka chini, na kukliki okay unabonyeza kibatani ya kuwasha simu. Kwa baada ya kufanya hivyo, itakupeleka katika sehemu ambapo utatakiwa uaccept, yani yes, delete all user data. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umesha remove ama kuondoa password ama pin ama pattern katika simu yako. Baada hapo utarudi, baada hapo itaload kidogo, kisha itarudi katika menu yake ya kawaida, ambapo unatakiwa kwenda katika sehemu iliyoandikwa reboot. Utareboot simu, then utasubiri kidogo, itawaka. Baada ya hapo simu yako itakuwa imeshatoka password, pattern na pin. Pia kabla ya kufanya hicho, kabla ya ku remove ama kufanya hiyo factory reset, unachotakiwa kuhakikisha kwamba data zako muhimu zote hazipo kwenye simu yako, na hapo utakuwa umefanikisha kusave data na simu kuwa umeitoa password na kuendelea kuitumia.